Shangilia kwa makofi mazuri na vigelegele. Thank you, Lord. Yes, asante. Thank you, Lord.
Amen.
Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Oh, Yesu asante. Ninajisikia tofauti.
I feel different.
Najisikia shida zangu zimetoroka.
I feel like my problem have run away.
Najisikia uzima mpya tena inaingia ndani yangu.
I feel a new life entering me.
Najisikia battery yangu inakuwa charged again.
I feel my battery is being charged already.
Hallelujah.
Amen.
Ninampenda Mungu wetu
I love our God
kwa sababu pia anatupenda.
because he loves us too.
Kukuwa na baba anayekupenda unajisikia uko very secured.
Having a father that loves you, you feel to be secured.
Hallelujah.
Amen.
Hata kama ukikuwa na makosa hawezi kukataa, anakuita na kukaribisha.
Even when you've done a mistake or an error, he welcomes you and speaks to you.
Hallelujah.
Amen.
Huyo ni baba.
That's a father.
Kuna hiyo ambayo inaachanisha mtoto na mama inaitwa nini?
Umbilical cord?
Yes.
Umbilical cord.
Sijui inaitwa nini kwa Kiswahili, lakini hiyo kitu ina exist kati ya baba na mtoto.
There is an umbilical cord between a father and the son as well, and the child.
Haiko visible,
It's not a visible thing, but it exists.
lakini ina exist. Hallelujah.
Amen.
Na baba anaweza kuifeel
And the father can feel it,
na mtoto anaweza kuifeel.
and the child can feel it.
Hallelujah.
Amen.
So ninamshukuru Mungu kwa hii jioni
I thank the Lord for this evening to stand before you.
kusimama tena mbele yenu na nipa tena furaha.
It gives me joy again.
Patia mtu yuko pembeni yako mkono, mwambie karibu ndani ya nyumba ya Baba.
Shake the hands of your neighbor and say, welcome in the house of the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Sio kwa bure wala kwa bahati mbaya Mungu ametuleta hapa hii jioni.
It's not for nothing or by bad luck for us, God, to bring us here this evening.
Ninaamini kuna neno hata moja kwa ajili yako.
I believe there is a word, at least one for you today.
Hallelujah.
Amen.
Jioni hii
This evening,
tutakuwa tukizungumzia kuhusu Pentecost.
we'll be speaking about Pentecost.
Na kichwa ya somo yetu
And the title of our message today,
inaitwa kutumikia Mungu nje ya mapenzi yake.
Serving God Out of His Will.
Thank you. Hallelujah.
Amen.
In French inasemwa servir Dieu en dehors de sa volonté.
Amen.
Hallelujah. Kumtumikia Mungu nje ya mapenzi yake.
Serving God out of His will.
Unaweza kutumikia Mungu,
You can serve God,
lakini lazima ujue kama uko namtumikia ndani ya mapenzi yake.
but you must know if you're serving God in His will.
Will njo nini?
What is the meaning of will?
Kila binadamu yote iko na kitu anapenda na kitu hapendi.
Every human being, they have things they like and things they do not like.
Na ukienda kufanyizia mtu kazi,
And if you go to work for somebody,
lazima kuambie hii ndio ninataka ufanye, sitaki ufanye hii.
they must tell you, these are the things that I would like you to do, and these are the things that you're not permitted to do.
Na Mungu wetu iko vile.
And that's how our God is.
Ukimtumikia Mungu, lazima ujue kama unamtumikia katika mapenzi yake wala uko nje ya mapenzi yake.
If you serve God, you must know if you're serving Him in His will or not, or outside of the will.
Kwa sababu hata mtoto mdogo
Because even a young kid,
naye iko na kitu anaitaka
they also something they desire and the things that they do not need.
na kitu yenye haitaki. Haleluya.
Amen.
Hapa tunamuona Paul
Here we are about to see Paul,
akiwa anamtumikia Mungu
him serving God with all his strength, with all his strength, all his mind,
na bidii yake yote na nguvu zake zote na akili yake yote, akienda na kuwaua Wakristo,
to go and kill Christians.
lakini akijifurahisha sana
And for him being really happy,
ya kwamba yuko anamtumikia Mungu.
believing that he is serving God.
Haleluya.
Amen.
Na wakati akirudia kuua Wakristo,
And when he goes back to kill Christians,
anapana ripoti nzuri sana
after killing Christians, he gives a good report.
na anajisikia kweli nimetumikia Mungu leo.
And he feels like today I have served God indeed.
Lakini alikuwa akitumikia Mungu nje ya mapenzi yake.
But he was serving God out of God's will.
Haleluya.
Amen.
Wewe na mimi tusikue vile.
Me and you should not be like that.
Taka sana kujiuliza,
You must desire to question yourself.
kitu yenye niko nafanyizia Mungu,
The thing that I'm doing for God,
je, niko naifanya ndani ya mapenzi yake?
am I doing it in His will?
Hii njo Mungu anataka nifanye?
Is this what God wants me to do?
Kwa sababu haitakuwa na faida
Because it will not have value
kama mimi ninatumikia Mungu nje ya mapenzi yake.
if I serve God out of His will.
Kwa sababu Paul alifikia wakati Yesu Kristo akakutanana na yeye na akamwambia, Paulo, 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 kwa nini unanitesa?
Paul, he reached to a level. Jesus met him and he said, Paul, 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 why thou persecute me?
Na akasema, Bwana, mimi sijawahi kukuona
And he said, Lord, I've never met you and I've never persecuted you.
na mimi sijawahi kukutesa. Lakini Yesu akamwambia, wale watu ambao naowapiga,
And Jesus responded and said, the people that you're persecuting, they are fighting about, the mothers that you're persecuting,
wale wamama ambao naowatesa, wale watoto ambao nawatesa, wale watu unawaza hawakusoma,
and the kids that you're persecuting, the people that you think they are uneducated,
wale watu unawaza ni watu wa chini chini,
you feel like they are lower.
wakati unapowatesa ni mimi njo uko naumiza.
When you persecute them, it is I that you're hurting.
Haleluya, haleluya.
Praise God. Praise God.
Hakuna kitu cha muhimu sana
There is nothing really valuable
ambao Yesu anaipenda
that Jesus desired or loves like you and I.
kama vile wewe na mimi, watu ambao wameokoka, watu ambao wanamtumikia Mungu, watu ambao wanamtafuta Mungu kwa moyo wao.
You and I, people who are saved, people who serve God, people who seek God with all their heart.
Yesu alisema, mtu yeyote akinitumikia, Baba yangu atamheshimu.
Jesus said, if anyone serves me, my Father will honor him.
Kama unamtumikia Mungu, baba yake ana uwezo wa kuheshimu.
If you serve God, his Father. If you serve Jesus, his Father have a way to honor you.
Imagine kama Mungu anakuheshimu,
Imagine if God honors you, respect you.
sisi hatuwezi weza kudharau.
We cannot disrespect you.
Haleluya.
Amen.
Heshima yetu haitokake kwa batu right away,
Our respect does not come from human being right away.
inatokaka kwa Mungu.
It comes from God first.
Wakati Mungu ameniheshimu, sitaki niambie watu waniheshimu.
When God honors you, respects you, you don't need to tell people to respect you.
Watu watakuheshimu tu, kwa sababu Mungu tayari amekuheshimu.
People will respect you because God have already respected you.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo neno la Mungu linatumika.
That's how the word of God tells us.
Na hapa tuko tunaangalia Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake, nisipotoka
And here we see Jesus Christ, he told his disciples, if I do not depart, my Father, he will not send you the helper.
Baba yangu hatatuma msaidizi. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo haupendi kuvifanya,
There are things that you do not want to do,
lakini inahitajika sana uvifanye.
but it is a must or it is required for you to do.
Yesu anaonekana kama hangelifurahia sana kuondoka.
It looks like Jesus was not happy to depart.
Wanafunzi hawakupenda aondoke,
The disciples, they did not want him to leave.
lakini akawaambia inahitajika
But he said, it is a must for me to go.
kwamba mimi niondoke.
It is a must for me to Depart.
Kwa sababu kama nisiondoke,
Because if I do not depart, my Father will not send you guys the helper.
baba yangu hatatuma msaidizi. Haleluya.
Amen.
Maisha yetu
Our life is like a movie.
iko kama vile movie. Mwanzo ya movie na mwisho ya movie ina exist.
The beginning of the movie and the end of the movie, there is existence there.
Huwezi bakia tu kuona tu mwanzo ya movie.
You cannot remain just to see the beginning of a movie.
Lazima utafika katikati ya movie.
You must reach to the mid of the movie.
Lazima utafika mwisho ya movie.
You must reach to the end of the movie.
Haleluya.
Amen.
Hakuna jinsi. Kama movie iko inaendelea, utaendelea tu kuona
As the movie is going on, you will continue to see different parts, different parts.
part and part and part and part and part.
Amen.
Na hivyo ndio maisha yetu ilivyo.
And that's how our life is.
Haleluya.
Amen.
Wanafunzi wakasema kweli utaenda?
And the disciple, you really are living?
Akasema inabidi niende.
And they said, it's required for me to go.
So ndani ya akili yao walikuwa nafikiri labda kwenda yake atafunga bag,
In their mind, they thought he's going to pack his backpack,
wanamsindikiza kwa airport na wako wanaimba,
and go with him to the airport while singing and say bye.
wanamwambia bye. Hawakujua ataendaje,
They did not know how he's going to go.
lakini aliwaambia ninahitajika niende,
But he told them, I must go.
hata kama hampendi, hata kama sipendi,
Even if you don't want, even if you want, I must go.
inahitajika niende. Haleluya.
Amen.
Mara mingi wapendwa wetu hatufurahii wanapoondoka,
Most of the time we are not happy when our beloved ones depart.
lakini kuna hizo decisions zito zinatushinda kufanya, lakini lazima zifanyike.
There are those heavy decisions that we are not able to do, but they must be done.
Haleluya.
Amen.
Na wakati anakuwa katika muda mzito, process yake ya kuondoka,
And as he's in that process of departing,
aliongea na wanafunzi wake akawaambia,
he spoke to his disciple and said,
najisikia moyo wangu unakuwa mzito sana
I feel my heart to be heavy.
kiasi cha kukufa.
I feel sorrow because even to a level of death.
Ninawaomba twende pamoja na nyinyi katika maombi.
I ask you, let us go together into prayer.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa wakipitia katika vipindi vigumu vigumu.
They were going into different hard seasons.
Kuna wakati aliwaambia,
There's a time that he talked to them and said,
ninaona shetani
I see Satan
iko anawadeclare, iko anawahitaji kuwachukua.
asking to shift you.
Haleluya.
Amen.
Lakini ninawaombea kwamba baba yangu awaprotect.
But I pray for you that my Father should protect you.
Can you imagine? Huyu ni prophet.
This is a prophet.
Huyu ni Mungu.
This is God telling his disciple, you see how you're gathered here.
Anawaambia, munaona jinsi mnavyokusanyika hapa. Nimeona shetani iko naomba kwa baba yangu
I have seen the devil asking to my Father
amruhusu kuwachukua nyinyi,
to permit him to shift you.
lakini mimi ninawaombea baba yangu awaprotect.
But I have prayed for you, my Father, to protect you.
Hallelujah.
Amen.
Shetani hana haya.
The devil is not ashamed.
Can you imagine? Hawa watu ndio Yesu amekusanya kwa miaka yake yote,
Imagine these are the people that Jesus have gathered all his life.
lakini shetani anajiruhusu,
But the devil is asking
iko analomba ruhusa ya kuwagusa hako,
for permission to touch them.
na Yesu anamuona.
And Jesus sees it.
Yesu anasema, Baba, usiguse hawa watu, unajua vidonda nimepata juu ya hawa watu.
And he said, Father, do not, you know the wound I have for these people.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Musa
Moses,
wakati anatoka kuwaleta watoto wa Israeli kutoka Misri,
when he was departing from Egypt into
Kanaan,
Canaan,
wakifika njiani,
when they reached in their way, the children of Israel, they disobeyed.
watoto wa Israeli walidisobey, na Mungu akasema, ninataka niwaue wote hapa kwa jangwa.
And God said, and he said, I want to kill all of them here in the wilderness.
Musa akasema,
And God said, and Moses said, he said, Lord, I ask you,
Baba yangu, ninakuomba, hiyo haiwezekani.
that is not supposed to happen.
Nimeumia sana juu ya watu.
I've been wounded for these people.
Nimetoka mbali na wao.
I've come very far with this.
Nimepoteza muda nyingi.
I've wasted too much time with these people.
Kwa nini haukuwauia huko Misri?
Why didn't you kill them in Egypt?
Juu ya nini wauia hapa kwa jangwa?
Why here in the wilderness?
Na juu ya nini wakufe kwa jina yangu?
And why here to there for them to die in my name?
Kwa nini ulinituma kule kuwaleta?
Why did you send me to bring them?
Kwa nini haungeniacha nipakie nafasi nilikuwa waue kule kama sijui?
Why couldn't you leave me where I was and kill them where they were?
Haleluya.
Amen.
Akamwambia Mungu, kama unaamua kuwaua hapa,
And he told God, if you choose to kill them, kill me first.
uniue kwanza. Nikuwe na makosa nisikuwe na makosa,
Either I'm wrong or not, kill me first before you kill them.
uniue kwanza kabla uwaue. Siwezi ona unawaua.
I can't just see you killing them.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Yesu akiwa katika muda huo
Jesus, as is in that time,
aliwaambia wanafunzi,
he told his disciple,
hata kama nitashikwa,
even if I get arrested,
nitateswa
are being persecuted, and to a level to die, crucified,
na nitafariki, msitawanyike.
do not depart.
Kutawanyika ni kama yes, msikuwe discarded.
Do not be scattered.
Mwende Jerusalem,
Go to Jerusalem
mubakie ndani ya nyumba fasi moja.
and go and gather together in one room.
Baba yangu
My Father,
atawatumia msaidizi
he will send you the helper
kama vile alivyoniahidia.
as he has promised.
Haleluya.
Amen.
Ushirika ya watu wa Mungu
Gathering of the children of God
iko na meaning kubwa sana.
have a big impact or a big meaning.
Yesu aliwaambia
Jesus spoke and said, don't do a mistake.
msifanye mistake. Kila mtu asiende kwake.
Everyone should not go to their homes.
Mwende mubakie fasi moja
Go and meet in one place and stay there.
na mubakie pale. Baba yangu atawatumia msaidizi pale.
My Father will send you a helper there.
Haleluya.
Amen.
Naamini tuko pamoja.
I believe we are together.
Hawa watu walishaogopa.
These are people who are really afraid.
Wako ndani ya mwingine ambao wameua shefu wao.
They are in a city that they have killed their master.
Wako wanatafutiwa.
They are being hunted.
Walijua hakukuwa yeye peke.
They knew that the people knew that Jesus was not by himself.
Angali na timu yake, hatujue kwenye iko.
He still have his congregation, his people.
Na Yesu alisema, nimeshaomba kwa Baba
And Jesus said, I've asked from the Father to protect you guys.
kwa protect. Haleluya.
Amen.
Hatuwezi mtumikia Mungu
We cannot work for God without the Holy Spirit.
bila roho wake. Ni kama kutembeza gari pasipo mafuta.
It's like driving a car without gas.
Ni kama kwenda kwa soko pasipo pesa.
It's like going to a market without money.
Hatuwezi.
We can't.
Yesu alijua
Jesus knew,
hata kama nimesha kuwafundisha kila kitu,
even though I've taught you everything,
hata kama nimesha kawia kukaa pamoja na nyinyi usiku na mchana,
even though I've sat down with you guys day and night,
hata kama mumeisha kuombea watu mapepo zikatoka,
and you guys have prayed, laid hand on the people and being delivered,
hamuyakuwa na nguvu zozote
you don't have any strength, any power
ya kuweza kusimama na kufanya kazi ya Mungu.
to stand by yourself and to do the work of God by yourself.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Hamuwezi.
You can't.
Haleluya.
Amen.
Inahitajika Baba
It is required that the Father
awatumie msaidizi.
to send you the helper.
Tufungue Biblia zetu.
Let us open our Bibles.
Haleluya. Tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2
The book of Acts chapter 2,
na mstari wake wa 5 mpaka 10.
Chapter 2, verse 5 until 10. The book of Acts, chapter 2, verse 5 to 10.
5.
Acts chapter 2, verse 5 to 10.
Yeah, 5 to 10.
It says, and there were dwelling in Jerusalem Jews, devout men from every nation under heaven. And when this sound occurred, to the multitude came together and were confused, because everyone heard them speak in his own language. Then they were all amazed and marveled, saying to one another, "Look, are not all these who speak Galileans? And who is it that we hear?" It says, and how is it that we hear each in our language in which we were born? Parthians and Medes and Melitians, these dwell in Mesopotamia, Judea and Cappadocia, Pontus and Asia, Phrygia and Pamphylia, Egypt and the parts of Lydia, and it says adjoining Syrian and it says, and visitors from Rome, both Jews and proselytes.
That's all.
Endelea kidogo chini, 12.
It says, Cretans and Arabs, we hear them speaking in our language, in our tongues, the wonderful works of God. So they were all amazed and perplexed, saying to one another, "What could this mean?"
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Karibu sana.
Acha tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Na walikuwa katika Yerusalemu Wayuda wakikaa watu wenye haki toka mataifa yote chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikika, makutano walikusanyika, wakafadhaika, kwa sababu kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, si hawa watu wanaosema wa Galilaya? Kwa namna gani basi sisi tunasikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparti, Wamedi, Waelamu na wanaokaa Mesopotamia, Yudea na Kapadokia, Ponto na Asia, Frugia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kureni, na Waroma wageni, Wayuda na wageuzi, Wakreti na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makubwa ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na mashaka, wakaambiana, maana ya neno hili ni nini? Wengine walizihaki wakisema, wamelewa na mvinyo mpya.
Amen. Hallelujah. Asante sana.
Thank you.
Neno hili ni neno kuu sana.
This is a big word.
Yesu
Jesus,
aliposhikwa
when he was arrested
na kupigwa
and get beaten,
na wakati wamemtesa
and after really passing into the suffering and die,
na akakufa, wakamzika,
they buried him.
wakaleta jiwe kubwa
They brought a big stone A big rock,
yapata kubwa,
really heavy one, huge.
wakaiviringita
They rolled it
juu ya kaburi yake
to the tomb
kusudi asiwezi kutoka.
so that he may not escape.
Haleluya.
Amen.
Akili ya mwanadamu ni ya mwanadamu tu,
The understanding of a man, the knowledge of a man is just the knowledge of a man.
na akili ya Mungu ni ya Mungu.
And the knowledge of God is of God.
Biblia yangu inasema
The Bible says,
ya kwamba badala ya siku tatu
after 3 days,
wakakuta jiwe hilo kubwa
they found that heavy stone
imetoshwa juu ya kaburi
have been rolled away from the tomb, and nobody's inside.
na hakuna mtu tena ngali ndani. Haleluya.
Amen.
Kwa maisha yako
For your life,
kunaweza kuwa watu ambao wanataka waweke jiwe juu ya maisha yako,
maybe there are people who want to put a rock or a stone in your life.
lakini Mungu unapomtegemea,
But God, when you rely on Him, heavens, when they accept you, they have power
mbingu zinapokukubali zina uwezo wa kuondoa jiwe juu ya maisha yako
to remove the stone from your life
na kupatia uzima tena mpya.
and to give you power in life again.
Mpaka watu ambao waliweka jiwe
Until the people who rolled the stone there,
wanashangaa jiwe hiyo imetoka namna gani.
they be surprised, how did that rock live there?
Kuna wale ambao wananunua poison,
There are people who can buy poison
wanawaambia this is a very special poison.
and they tell them, this is, if you just smell it, you're dead.
Mtu akinusa tu ni kuenda tu, wanakupa nayo,
And they give it to you.
unaikunywa.
You drink it.
Wanarudia, anasema kweli ameikunywa.
And they go back and say, he did, I saw it.
Anasema mimi nimeona. Wanaanza hesabia dakika.
They start counting minutes.
Mungu ni Mungu.
God is God.
Hallelujah.
Amen.
Wanasema hii anakuwaka tu 5 minutes.
They said that one is usually take 5 minutes.
Banaona 1 hour inaisha.
They see, oh, it's 1 hour.
Wanasema wewe peke uliona?
You witness it?
Mimi nimeona anakunywa vere yote.
I saw it. I saw him taking the entire glass.
Mungu ni Mungu.
God is God.
Hallelujah.
Amen.
Mungu anaweza ondoa jiwe juu ya maisha yako,
God can remove the rock from your life and give you life again.
anakupa tena uzima. Watu ambao walikuwa wamechimba kaburi wameiandaa,
People who are preparing a tomb for you,
Mungu anaweza kuokoa ndani, anakupa uzima tena.
God can save you from you and give you life again.
Hallelujah.
Amen.
Ilikuwa surprise kubwa kwa government nzima kusikia jiwe limeondolewa.
It was a big surprise to the entire government of Rome to hear that the rock have been rolled away.
Sijui kulikuwa makamera kuona ni nani aliyeondoa,
I don't know if there was camera to see, to check who took it out.
lakini hata kungekuwa kamera haingeliona ni nani alikuja.
But even if there was camera, no one could know who took it out.
Wangeona lijiwe iko inaondoka tu,
They could have seen the rock taking itself away.
hatuone mtu anayeondoa.
We don't see who is pushing the rock away.
Hizo ni nguvu za Mungu.
That's the power of God.
Hallelujah.
The power of God.
Hallelujah.
Amen.
News zilipita fasi yote.
The news passed everywhere.
Huyo kijana tuliyemuua siku ziliisha.
The young man we killed a few days ago.
We don't know what happened.
Hatujui nini ilifanyika.
Lakini tulikutana lijiwe imeshaondoka.
But we found the rock is not there.
Haiko tena ndani.
He is not in the disciple.
Wanafunzi wake wanajificha ndani ya nyumba, na nyumba wanafunga madirisha yote,
They are hiding in the house and they are closing the windows and the doors, everything.
mtu asijue kama kuna fujo pale ndani.
Nobody to know that there is a noise even in there.
Hata kuomba walikuwa wakiomba baba baba.
Even to pray. They were praying with a love.
Unataka ongeza sauti, shusha sauti, watajua tuko humu.
When you try to raise your voice, they say, calm down. They will know we are here.
Tunaamini, tunajua wajeshi wako wanatutafuta.
We know they are an army looking for us.
Hallelujah.
Amen.
Inawezekana unaishi maisha kama hii,
Maybe that's the type of life you're living.
maisha ya wasiwasi, maisha ya kutokuamini kitu ambacho kitatokea leo wala kesho,
Life of worries. Life of unbelief of what to come.
maisha ambayo unajua shida iko inanitokea kesho,
The life that you know there is a problem coming tomorrow.
maisha ambayo unakuwa na maisha ya kuogopa,
A life that you know you always have worries.
haujue vitu vitaendeka namna gani.
You don't know how things will go.
Mtegemee Mungu.
Rely on God.
Hallelujah.
Amen.
Mungu wetu iko reliable,
Our God is reliable.
hawezi kukuangusha.
He cannot leave.
Ukimtegemea atakufikisha.
If you rely on him, he will make sure you reach to the Amen.
Hallelujah. Yesu aliwaambia mwende mubakie fasi moja
Jesus spoke to his disciples. Go and gather in one place
katika Jerusalem, hapana ndani ya mwingine ingine.
In Jerusalem. Not in any other place.
Mubakie Jerusalem, pale Jerusalem.
Go into Jerusalem. Gather in Jerusalem.
Baba yangu aliniahidia
My Father promised,
ya kwamba nikiondoka tu
if I depart, he will send the helper.
atawatumia msaidizi, na huyo msaidizi lazima wakutane muko fasi moja.
And the helper must meet you in unity in one place.
Haiko kwa bure. Mungu anahitaji tukuwe na kusanyika pamoja.
It's not for nothing for God to want us always to gather together.
Roho wa Mungu hutumia mioyo yetu vizuri tukiwa pamoja.
The Holy Spirit uses our soul, our spirit when we are all together.
Haleluya.
Amen.
Mubakie pamoja.
Be together.
Walibaki pamoja.
They gather together.
Kumbuka Yesu hakuambia
Remember, Jesus did not tell them.
ya kwamba atakuya kudeti fulani.
He did not tell them in the Amen.
Haleluya. Siku yake ya kukubariki
The day for him to bless you,
hakuambiake dakika, hakuambiake deti, hakuambiake mwaka, hakuambiake na saa.
he does not tell you the minute. He does not tell you the date. He does not tell you the year. He doesn't even tell you the time.
Kwa sababu akikuambia hayo utakwambia uko unacheza na mie leo, kesho tu ndio nabakia, sitakuwa kama nyie.
Because if he tells you that, you will start saying, you're playing with me, only tomorrow is remain. I won't be with you.
Kesho yake ikienea na siyakufa ndakuwa mtu tofauti.
The next day, if we reach I haven't died, I'll be a different person.
Mungu hakuambiake vile,
God does not tell you.
anakuambia subiri, ngojea, kuwa na imani, tulia, tegemea Mungu, Mungu atatenda.
He tells you, wait, be patient, have faith, be patient, rely on God. God will do.
Huyo ndio Mungu.
That's our God.
Haleluya.
Amen.
Kutumikia Mungu pasipo Roho Mtakatifu
Serving God without the Holy Spirit
ni kutumikia Mungu nje ya mapenzi yake.
is to serve God out of his will.
Haleluya.
Amen.
Ni kama kutembeza gari pasipo mafuta.
It's like to drive a car without gas.
It is not going to work.
Haitatumika.
Habitawezekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu yeye ndiye anatupatia nguvu
The Holy Spirit, He is the one that empowers us and give us to enable us.
na uwezo. Yeye ndiye anatuchaji kila siku tuendelee kumtumikia.
He is the one who charges us every single day for us to continue serving God.
Can you imagine? Kanisani
Imagine the church.
tuko hapa mwaka jana, mwaka juzi, hii mwaka, mwaka kesho,
We are here. Last year, the following past year, this year, the coming year.
batu bameacha masikejo hapa,
People have lived their schedule and come to church.
wanakuja kuibada. Hapana juu unapenda,
Not because you want them to, but because the Holy Spirit wants them to.
ni Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Huwezi weza acha schedule kwa nguvu zako we mwenyewe, huwezi.
You cannot forsake your schedule. For your own sake, on your power to leave schedule now.
Ni Mungu ndani yako.
It's God in you.
Haleluya.
Amen.
Kanisani hawalipake pesa.
In the church, they don't pay.
Mimi ninakuhakikishia, ingekuwa wanalipa pesa
I assure you, if they really used to pay people in the church,
kama kule kote hatuna nafasi ya kutia watu,
all of those places will be filled with people.
lakini hapa tulipake pesa.
But we don't pay anybody here.
Roho Mtakatifu anatudrive.
The Holy Spirit, He drives us.
Haleluya.
Amen.
Pasipo pesa na pasipo dhahabu.
Without money and without gold.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu.
That's the work of the Holy Spirit.
Biblia inasema wanafunzi walikuwa pale,
The Bible says the disciples were there
wanaona unakuja
and they see the time going on.
tena bunaingia,
They see it's day and then it's night.
wanasema somewhere atafika na hatujui.
And they're like, maybe he will come without us knowing.
Sasa unaona Yesu iko very smart,
You know, Jesus is really smart.
hakuambia itatokea namna gani,
He didn't tell them how it's going to happen.
lakini mkiona mwangaza inakuwa hivi mjua iko munjia anakaribia.
Like, if you see the light is like this, just know it's in the way. No, he didn't tell them anything.
Waambia tu mungojee, baba yangu hawezi danganya, kama alisema vile atafika.
He said, wait. My Father cannot lie. If he said it, he will happen.
Wakati Yesu alifufuka,
When Jesus resurrected,
kuna watu walitaka wamguse,
there are people who wanted to touch him.
akawaambia hapana, msiniguse, lazima niende kwanza kwa Baba.
And he said, not yet. Don't touch me. I must ascend to the Father first.
Haleluya.
Amen.
Na roho yake
And his heart
ilikuwa juu ya wanafunzi wake.
was upon his disciple.
Haleluya.
Amen.
Kitu Mtu ametesekea sana
Something that someone has suffered for
kinakuwa kana value kubwa katika maisha yake.
always have a great value to them.
Haiko kwa bure mtoto anafanya miezi 9 mu tumbo.
It's not for nothing for a child to spend 9 months in the belly of their mom.
There is a reason.
Kuna sababu.
Hallelujah.
Amen.
Wakati baby wangu alizaliwa wa kidogo,
When my baby Regan was born,
wiki moja
the first week,
Joy
Joy
akaanza cheza naye.
started to play with the son, playing with the baby like this
Iko anamchezesha hivi kwa kamera
on the camera.
na mtoto 1 week.
The child of just 1 week.
Sasa tukaona tukaanguka kwa hiyo video.
And we saw a clip, the video.
Bibi yangu tu saliiona,
When my wife just saw the clip,
mimba kaanza luma tena.
the pain of pregnancy happened again.
Akataka simama akashindwa.
She wanted to stand up, but she couldn't.
Nikafuta video.
And I deleted the video.
Nikasikia maumivu iko ya kiwango cha namna gani.
And I felt the pain on the level that on.
Kwa sababu inawezekana Joy hakujua alikuwa anafanya nini.
Maybe Joy didn't understand what she was doing.
Mtoto angeanguka kwa mikono yake.
What about if a child could have fallen out of her hands?
Kitu ambacho kimekuumiza sana
Something that have made you pass into a lot of pain
kinakuwa kwa roho yako sana.
is usually on your heart.
Hallelujah.
Amen.
Yesu alipofika kwa baba yake
When Jesus arrived to the Father,
hakuweza kubakia.
he couldn't stay.
Alirudi haraka.
He came quick. He came fast.
Wanafunzi wakasema,
And
tumeona mtu anaongea kama yeye,
the disciples said, we have seen someone speaking like him, but we are not sure if he's the one.
lakini hatukushua ni yeye. Lakini jinsi alivyokuwa akifanya vitu
But the way he was doing things,
tuliona ni kama yeye.
we see he might be the one.
Hallelujah.
Amen.
Hata kama walikuwa wanafunga madirisha na milango,
Even if they could close the doors and the windows,
Yesu alikuwa na uwezo tena ya kuwatokea.
Jesus had the power to appear.
Hata kama unaweza kuwa katika hali nzito ya maisha
Even if you're in a tough time in life,
na unajisikia kama umepoteza tumaini,
and you feel like you've lost the hope,
Yesu angali anaweza kutokea.
Jesus still have the power to appear.
Hata kama unasikia hakuna mtu anakujali, umekuwa mbali na watu yote,
And even if you feel like you're being far from everybody, that's just for a moment.
hiyo ni kwa muda tu. Yesu angali pamoja na wewe, kwa sababu Biblia inasema ni kwa hiyo hali ya kungojea
Jesus is still together with you. Because the Bible says, it's in that moment of waiting
ndio ambao kulitokea na fujo kubwa ya mpepeo.
that that moment a strong mighty wind came.
Fujo kubwa ya mpepeo ilitokea
A mighty wind came.
na wanafunzi wakaisikia.
And the disciple, they had the wind.
Kumbuka kila kitu inafungwa,
Remember, all the doors and the room is closed.
lakini mpepeo hiyo iliwatokea mpaka ndani.
But the wind blowed even inside.
Mpaka ndani, mpepeo kubwa ikaanza vuma ndani.
A mighty wind came.
Na Biblia inasema ndani ya hiyo mpepeo kulitokea ndimi za moto.
And the Bible says, in that wind, there came tongues of fire.
Na hizo ndimi za moto ziliwazunguka wote kugusa kila mmoja.
And the tongues of fire surrounded each one of them.
Na pale ndipo ilipotokea kwamba wanaanza kunena kwa lugha.
And that's when they started to speak in tongues.
Kwa sababu walikuwa wanangojea labda Roho Mtakatifu atashuka pole pole anakuya katikati yetu.
Because maybe they were hoping the Holy Spirit to come slowly and ascend on them and say, believe me, I'm the Holy Spirit.
Ambia mimi ndio Roho Mtakatifu. Jinsi unavyomwazia Mungu haiko ndio kisi alivyo.
The way you think of God is not the way he is.
Haleluya.
Amen.
Mpepeo ilitokea.
A mighty wind came.
Na ilipotokea katikati yao,
And when the wind came,
unajua mpepeo ni kama kitu cha kuchanganyisha.
the wind is like something to confuse.
Ikitokea hapa inarusha kila kitu hapa, sio tunakuwa confused.
If a great mighty wind comes here, it will take a lot of things and will be confused here.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema hapo Kulikuwa na watu wa taifa zote chini ya dunia.
And the Bible says, There were people of all nations.
Na wakati ambapo walianza kunena kwa lugha,
And when they started speaking in tongues,
maneno ambayo walikuwa wanainena ilikuwa kama maneno ya kuabudu, ilikuwa kama maneno ya kumtukuza Mungu, ilikuwa kama maneno ya kushuhudia mambo makubwa ya Mungu.
the words that they were speaking, it was like words to worship. It was like words to glorify God. It was like words to testify the goodness, to testify the work of God.
Biblia yangu inasema maneno ambayo walikuwa wanainena ilikuwa kwa lugha tofauti.
The Bible tells me the words that they were speaking, it was in different languages.
Kila mwenye alikuwa pale aliisikia kwa lugha yake.
Every single person that was there, they could hear it in their own language.
Chapia Bwana makofi mazuri na vigelegele mpendwa.
Come on, clap your hands for the Lord.
Kila mtu alisikia kwa lugha yake.
Everybody understood it in their own languages.
Mungu anaweza kuwa kuchanganyisha.
God can be a God to confuse.
Akili zetu na zake ziko tofauti.
Our mind and his mind is different.
Kuona yake na yetu iko tofauti.
The way he sees and the way we see is different.
Kujua yake na yetu iko tofauti.
The way he knows and the way we know is different.
Watu walijiuliza, hawa watu hawako wa kabila yetu, wanaongea mulugha ya mama yangu, ile lugha ya kwetu nyumbani.
And the people ask themselves, these people are not of our tribe, but they are speaking in my native language, the language of back home.
Ninasikia vitu wanavyoongea, hii haiwezekani.
I can hear what they are saying. This is impossible.
Niko na lota wala iko nomo.
Am I dreaming or not?
Huyo ndio Mungu wetu.
That's our God.
Haleluya.
Praise God.
Wanasema nafikiri kuna technology ilifanyika pale.
And they're like, I think there's technology happening.
Hii technology tunaiishi leo ilianzia pale.
Maybe the technology we have today started in those days.
Eti kwamba unaweka kitu hapa unasikia Putin iko anasema nini?
That if you put an headphone here, you will hear what Putin is speaking.
Hiyo ni neno la Mungu. Hivi vitu vyote tunaviona vilianzia ndani ya neno la Mungu.
All of these things that we see started in the Word of God.
Hakuna kitu cha mpya.
There's nothing new.
Biblia inasema mtu kwa anaongea Mkiarabu, iwasema Baba asante, nimeona wema wako.
The Bible says, if someone speaking in Arabic, thank you, God.
Wewe mwenyewe unatoka sijue Mesopotamia, uko unasikia maneno iko anaiongea.
You're coming from another location and you can hear what they are saying.
Unagusa kwa masikio unasikia, hakuna kitu kinakusaidia kusikia.
You touch your ears and you'll be able to hear what they are saying.
Huyo ndio Mungu wetu.
That's our God.
Haleluya.
Amen.
Yesu aliwaambia mngoje Jerusalem,
Jesus told them, wait in Jerusalem.
hata kama nakawia msiondoke.
Even if he delayed, do not depart.
Unajua kusikia instruction
Listening to instruction,
ni moja ya Ukristo wa kweli.
it's one of a good mark of true Christianity.
Kama mtu hasikii instruction,
If you cannot take instructions,
ni vigumu sana kufaulu katika maisha.
it's difficult for you to succeed in life.
Aliwaambia hata kama anakawia, msiondoke Jerusalem, mubakie pale, atakuya.
He said, even if he delays, don't depart from Jerusalem. Stay there. He will come.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema wakati wamejazwa.
And the Bible said when they were filled,
Haleluya.
amen.
Unajua hata kama ukilima, kwa wale wamelima,
Even
hata kama umelima shamba,
if you're farmed in a garden, and the garden is really,
shamba imelimiwa yote, huwezi kuya uanze kupanda juu, lazima udongo uigeuze tena njoo upande.
you can't just come, you must flip the soil in order for you to sow the seed.
Hao wanafunzi walikuwa wamekuwa na kila kitu, equipment yote walikuwa nayo,
These disciples, they have had all the equipment.
walikuwa na misi tu uwezo wa Roho Mtakatifu juu yao.
They were missing only the power of the Holy Spirit.
Biblia inasema waliponena kwa lugha wameshikwa na Roho Mtakatifu.
The Bible says, when they spoke in tongues and they are filled with the Spirit.
Haleluya.
Amen.
Kama vile watu wanasema ya kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja,
And as people said, when the Holy Spirit comes, or when Jesus comes,
wala wakati Yesu atarudi, ataongea kwa lugha gani juu watu wote waisikie?
they ask, what language will Jesus speak so that we all can hear him?
Hiyo lugha iliongelewa pale ndiye ataongea.
The language that was spoken in those days is what he was.
We mwenyewe uko kule utaisikia,
You will be very far and you'll be able to hear.
na wewe mwenyewe yuko huku naye ataisikia mlugha yake.
And the one on the east side will be able to understand.
Hiyo tena itajiulizwa, kwa sababu watu wakawa sasa ataongea Kiingereza, watu wote watakuwa wanajua Kiingereza kwa hiyo wakati.
And some people say, Jesus, when Jesus comes, he will speak in English and everyone will be able to know English.
Nothing like that. Ataongea lugha ya wamalaika
He will speak the tongues of angels
ambayo iliyonenwa hapo kwa Pentecost.
that was spoken in the days of Pentecost.
Kila mtu ataisikia.
And everybody had it.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Petro alishikwa na nguvu.
And the Bible says, and Peter was filled with the power of the Spirit.
Uoga ilikuwa ndani yake kubwa.
The fear that was in him.
Kumbuka yenjo amemkataa Yesu.
Remember, he's the one who denied Jesus.
Kuna mtu alisema huyu anaongea kama yeye mmoja wao.
Remember, someone said, the way you speak, you speak like one of them.
Petro anasema unajidanganya.
And Peter is like, you're lying to yourself.
Dada, endelea biashara yako, sio mimi.
Continue your business, leave me alone.
Anasema ndio uko mmoja wao.
He said, you're one of them.
Anasema unadanganya.
He said, you're lying.
Kwa movie wanaonesha kwamba alisimama akaenda nafasi nyingine.
In the movie, they always show Peter going to another location.
Uoga ilikuwa kubwa.
His fear was great.
Alikuwa kama angali binadamu tu mwingine.
He was like really a human being.
Lakini Roho Mtakatifu alipoingia ndani yake, hiyo ndio siku alifungua mlango.
But the Holy Spirit, when he came to him, that was the day that the door was open and the windows were open.
Wakafungua na madirisha. Wakaenda nje.
They went out.
Wakakuwa na nguvu ya kuongea na kuambia ule mliyemuua, mliyemtesa, kweli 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 alikuwa mwana wa Mungu,
They had power to speak. And they said, the one you killed, the one you persecuted, truly, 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 he was the Son of God.
na ndani yake ndio uzima.
And in him there is life.
Yeye ndiye njia ya kweli na uzima.
He is the way, the truth, and life.
Huwezi kumuona Mungu pasipo yeye.
You cannot see the Father without him.
Huwezi kuhubiri injili pasipo Roho Mtakatifu.
You cannot preach the gospel without the Holy Spirit.
Huwezi kumtumikia Mungu pasipo Roho Mtakatifu.
You cannot serve God without the Holy Spirit.
Pasipo Roho Mtakatifu ni kama kumtumikia Mungu nje ya mapenzi yake.
Without the Holy Ghost. It's like serving God out of his will.
Jioni hii ya leo ninakutakia
This evening, I wish you
uingie ndani ya roho yako na umwambie Mungu, nimetumia nguvu zangu kwa muda mrefu,
to enter into your heart and tell God, I've used my own strength for a long time, but today I need you.
lakini ninakuhitaji. Unipatie nguvu zingine tofauti
Give me strength and power
ambao sio hizi zangu za binadamu, ili niweze kukutumikia.
that is not my own strength, that I may serve you.
Unipe nguvu za kukutumikia.
Give me strength to serve you.
Unipatie Roho Mtakatifu anitie nguvu.
Give me the Holy Spirit that may empower me.
Inamisha kichwa chako nafasi ambapo uko.
Let's bow our heads wherever you are.
Uangalie ndani ya maisha yako.
Check your life and see in your life.
Mara ngapi umejikaza sana kutaka kumtumikia Mungu,
How many times have you desired to serve God?
lakini haiko inakubalika.
But it's not happening.
Haiko kosa lako.
It's not problem.
Jioni hii mwambie Baba, ninahitaji Roho wako
This evening, tell the Father, I need your spirit
aniwezeshe, anipatie nguvu ya kushuhudia jina lako,
to empower me, to give me power, to be able to testify of your name,
ya kushuhudia yale ambayo nimeiona na kuisikia.
to testify of what I've heard and I've seen.
Pasipo Roho Mtakatifu
Without the Holy Spirit,
hatuwezi chochote.
you cannot do anything.
Ni kupitia Roho Mtakatifu ndio injili iliyohubiriwa.
It's through the Holy Spirit that the gospel was preached.
Petro aliposimama na kuhubiri kupitia Roho Mtakatifu,
When Peter stood up with the boldness of the Spirit to preach,
watu 3,000 walimkubali Yesu kwa hiyo siku.
3,000 people received Jesus on that day.
Na kama uko hapa lakini haujamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii ni nafasi nzuri kwako kuweza kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
And if you're here, but you have not accepted Jesus as your Lord and Savior, this is a good time for you to accept Jesus as your Lord and Savior.
Maisha pasipo Yesu ni bure.
Life without Jesus is nothing.
Maisha ya kweli iko ndani ya Yesu.
True life is hidden in Jesus Christ.
Ushindi wetu iko ndani ya Yesu.
Our victory is in Jesus Christ.
Nguvu zetu ziko ndani ya Yesu.
Our strength is hidden in Jesus Christ.
Uponyaji wetu uko ndani ya Yesu.
Our healing is in Jesus Christ.
Miujiza yetu iko ndani ya Yesu.
Our miracle is in Jesus Christ.
Yesu ndiyo njia, kweli na uzima.
Jesus is the way, the truth, and the life.
Pasipo Yesu sisi ni bure.
Without Jesus, we are nothing.
Inua mkono yako nafasi kwenye uko.
Just raise your hand wherever you are.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninainua taifa lako katika mikono yako. Wewe ambao unaijua roho na nafsi ya kila mmoja wetu hapa, utuguse tofauti Baba. Utupatie moyo iko tayari kumpokea Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Roho Mtakatifu achukue nafasi ya kututumia ili tuwe na uwezo na usujaa na ujasiri wa kushuhudia mbele ya maadui zetu, wa kushuhudia mbele ya wale wasiokujua, ya kushuhudia mbele ya wale wanaotutisha na wale wanaotuogopesha. Utupatie nguvu na uwezo na mamlaka. Utupatie neema tofauti, ishara tofauti na zile ambazo tunazozijua. Utupatie nguvu ambazo sio za kawaida. Tunajiweka kwa mkono wako Baba, pasipo wewe hatutaweza. Dunia iko nzito. Roho Mtakatifu uliyetuahidia ya kwamba nitawatumia msaidizi, na atakapowajia msaidizi ndipo mtakuwa na uwezo ya kunishuhudia katika Jerusalem, Galilea na nafasi pengine pote duniani. Utupatie Roho wako atujaze hii jioni, atufungue, atupe neema, afungue akili zetu, moyo wetu, maisha yetu, njia zetu, biashara yetu, kanisa letu, kujua kwetu, kuelewa kwetu kufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Na neema yako Mungu imwangike kwetu kitofauti kuanzia jioni hii na hata milele ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivi, amen.
Amen.
Tuchapia Yesu makofi mazuri na vigelegele.
Let's clap our hands to the Lord.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Kwa haraka
Really quick,
tunataka tuwaletee matangazo,
we want to bring an announcement.
na badala ya pale tutamsikia Pastor akikuja hapa kukaribisha mkutano wetu.
And then we hear from the pastor the